For the last 2 days, on Monday and today this morning, I spoke with the President of South Africa, who sought me out to speak with me on this matter because of their involvement in Eastern Congo. And he's also there pretending to be playing a peacemaker role, and he has a force that has been fighting alongside FDLR and has been fighting the M23 on the instructions of Tshisekedi, because these are people who are not supposed to be in Congo, that these are from Rwanda, or the M23 are not Rwandans, please.
Rais wa Rwanda Paul Kagame siku ya jana katika mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki alimjia juu Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa juu ya kauli yake ya kwamba Rwanda inaisaidia M23. Katika mkutano huo, Rais wa Rwanda Paul Kagame aliongea kwa hasira na ghadhabu, akionekana kukasirishwa na kauli hizo, akisema ya kuwa nimeshasema mara kadhaa, Rwanda haihusiki na M23 na M23 sio watu wa Rwanda bali ni watu wa Kongo. Sasa ugomvi huu haukuanzia hapa, umeanzia kutoka katika tweet ambayo aliandika Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa kupitia mtandao X, na kusomea tweet hiyo ambayo ni hii hapa na ile ambayo Kagame alimjibu licha ya kuongea katika mkutano huu wa East African Community. Mchana wa jana, Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa kupitia mtandao wa X aliandika hivi kwamba wenzangu wa Afrika ya Kusini, kufuatia kuongezeka kwa mapigano katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika Kusini imepoteza wanajeshi wake 13 mashujaa walikuwa na dhamira kutekeleza jukumu lao la kujitolea kwa ajili ya amani. Mapigano haya ni matokeo ya kuongezeka kwa mashambulizi yanayofanywa na kundi la waasi wa M23 pamoja na wanamgambo wa Jeshi la Ulinzi la Rwanda. Zingatia hii pointi, dhidi ya Jeshi la Kidemokrasia ya Kongo FARDC na mashambulizi dhidi ya walinda amani wa ujumbe wa SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wajulikanao kama SAMI DRC. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa nchi yetu tunatoa salamu za rambirambi zetu za dhati kwa familia zao, wapendwa wao na wenzao. Tunainamisha vichwa vyetu kwa heshima kwa mapambano yao ya kishujaa kwa ajili ya amani. Tunawaheshimu na kuomboleza vifo vyao. Msaada wowote unaohitajika unatolewa kwa familia za waliopoteza maisha na wale waliojeruhiwa. Mchakato wa kurejesha miili waliopoteza maisha unaendelea. Mashambulizi haya dhidi ya walinda amani yamesababisha vifo vya wanachama wa SAMI DRC kutoka nchi nyingine zinazochangia vikosi zikiwemo Malawi na Tanzania, pamoja na wanachama kikosi cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kudumisha amani katika DRC MONUSCO. Tunaheshimu wote waliopoteza maisha na tunawasilisha rambirambi zetu kwa familia zao, serikali zao na wananchi wao. Hali katika mji wa Goma na Sake ambako vikosi vyetu na wenzao vimepangwa inasalia kuwa yenye wasiwasi mkubwa, tete na isiyotabirika. Kwenye hii tweet ya Rais wa Afrika ya Kusini tuishie hapo. Sasa hii tweet aliandika jana mchana. Usiku saa 6 dakika 12, Rais wa Rwanda Paul Kagame akamjibu. Lakini ukumbuke usiku huu pia palikuwa na kikao hicho cha East African Community. Kagame ameandika, nimefanya mazungumzo mara mbili wiki hii na Rais Ramaphosa kuhusu hali ya mashariki mwa DRC ikiwemo mapema leo, yani jana hiyo ya Januari 29. Kile ambacho kimesemwa kuhusu mazungumzo haya katika vyombo vya habari na maafisa wa Afrika Kusini pamoja na Rais Ramaphosa mwenyewe kimejaa upotoshaji mkubwa, mashambulizi ya makusudi na hata uongo. Ikiwa maneno yanaweza kubadilika sana kutoka mazungumzo ya faragha hadi tamko la umma, basi inasema mengi kuhusu jinsi masuala haya muhimu yanavyoshughulikiwa. Baadhi ya ufafanuzi muhimu kwa kumbukumbu. Huyu ni Rais Kagame anaendelea kusema, Jeshi la Ulinzi la Rwanda RDF ni jeshi la taifa, si kundi la wanamgambo. 2, SAMI DRC si kikosi cha kulinda amani na hakina nafasi katika hali hii.
Iliruhusiwa na SADC kama jeshi la kivita linaloshiriki katika operesheni za kijeshi za kushambulia kusaidia serikali ya DRC kupigana dhidi ya raia wake wenyewe, ikishirikiana na makundi yenye historia ya mauaji ya kimbari kama FDLR ambayo yanailenga Rwanda, huku pia ikitishia kuhamisha vita nchini Rwanda. Tatu, SAMIDRC iliondoa kikosi cha kweli cha kulinda amani, yaani kikosi cha kanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EACRF, na hili ilichangia kushindikana kwa mchakato wa mazungumzo. Nne, Rais Ramaphosa hajawahi kutoa onyo la aina yoyote isipokuwa kama lilitolewa kwa lugha yake ya asili ambayo sielewi. Alitoa ombi la kusaidia kuhakikisha kwamba jeshi la Afrika Kusini lina umeme wa kutosha, chakula na maji, na hilo tutasaidia kufikisha. Tano, Rais Ramaphosa alithibitisha kwangu kwamba wanajeshi wa Afrika Kusini hawakuuawa na M23 bali waliuawa na FARDC. Sita, ikiwa Afrika Kusini inataka kuchangia katika suluhisho la amani, hilo ni jambo jema, lakini haina nafasi ya kuchukua jukumu la mpatanishi au mpigania amani. Na ikiwa Afrika Kusini inapendelea makabiliano, yani mabishano pia, Rwanda itashughulikia swala hilo kwa muktadha huo wakati wowote. Hii ni tweet ambayo ameandika Rais wa Rwanda Paul Kagame usiku wa kuamkia leo, akiielekeza kwa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, kumjibu tweet ambayo aliandika yeye. Lakini kumbuka pia jambo hili hili ndilo alilozungumzia katika mkutano wa viongozi wa East African Community